Na mambo niliyosisitiza leo, kwanza kabisa nimempongeza sana Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na pia ni rais wa Jamhuri. Nimempongeza kwa kuendesha uchumi huu katika miaka minne na nusu ya kwanza katika awamu yake ya tano, kwa kuendesha uchumi huu kufika uchumi wa kati na Benki ya Dunia kutangaza Tanzania kama sasa imefikia uchumi wa kati. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu wachumi wetu walikuwa wametafsiri maendeleo yetu na kasi yetu kuwa tutafika uchumi wa kati tutakapofika 2025. Lakini katika awamu ya kwanza tu ya awamu ya tano hii, muhula wa kwanza wa John Pombe Joseph Magufuli, tumeshatangazwa kuwa uchumi wa kati tayari. Kuwa uchumi wa kati una maana sana katika nchi yetu. Ndio kusema tutaendelea kuwa na uchumi mkubwa. Pasenti ya maongezeko ya uchumi sasa hivi ni kama pasenti 6, ambayo ni uchumi mkubwa sana. Alafu pia hata wawekezaji wa nje watakuwa na imani zaidi na nchi yetu na wataweza kuwekeza zaidi. Kwa hivyo nimemsifu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa umahiri wake wa kuendesha uchumi wetu. Lakini la pili, nimempongeza kwa gonjwa hili kubwa tulilolipata juzi juzi hapa. Yeye walimsema vibaya mwanzoni, lakini dunia nzima sasa inamuiga, inaiga Tanzania na inatusifu. Kwa hivyo nampongeza kwa hilo. Kongamano hili linafanywa sasa hivi wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo nimewaasa wananchi wa Tanzania wote wampe John Pombe Joseph Magufuli kura za asante ili aweze kupata pasenti isiyopungua 95. Lakini pia kutakuwa na mada ambayo inatoka TAKUKURU kuangalia mambo ya rushwa na kadhalika. Pia nimepata habari kuwa watu wengi walikuwa wanasema jumuiya ya wazazi isipate viti maalum, lakini nimemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuongeza viti maalum viwili. Tulikuwa na viwili tu nchi nani, kimoja Zanzibar na kimoja bara, ametuongezea katika viti vyake viwili. Kwa hivyo nimemshukuru sana, na pia namshukuru Rais Shein kwa kutuongezea kiti kimoja cha Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hiyo nimeisisitiza, lakini pia nimeeleza kuwa viti maalum vinapatikana kwa sababu ya wingi wa wabunge, na wingi wa wabunge hao unapatikana kwa umahiri na ufanisi na kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi katika jumuiya zake zote tatu. Kwa hivyo katika filosofia ya kawaida tu, haki ya kawaida tu, wanasema unayelima naye ndiye unayevuna naye. Wakati unavuna viti maalum, basi tuvune wote, UVCCM, UWT pamoja na wazazi. Viti maalum vina faida moja nyingine ambayo wanatoa wale 400,000 kila mwezi, ambazo zinasaidia kuendesha jumuiya. Kule kwa Chadema wanatoa 1,500,000, lakini huku sisi ni 400,000. Hizo 400,000 zinaweza kusaidia kuendesha jumuiya zetu. Basi ziendeshe jumuiya zote tatu, sio jumuiya moja tu au mbili au moja na nusu. Kwa hivyo hilo nimelisisitiza na kujibu mapigo kuwa tuna haki ya kupata viti maalum kwa sababu wote tunafanya kazi. Tuna wanachama sasa takriban wanajumuiya milioni 3, na wote hawa katika mwaka huu, katika miezi miwili mitatu inayokuja, wote watakwenda kupigania Chama cha Mapinduzi kushinda wabunge wengi. Kwa hivyo wakati wa kuvuna basi tuvune wote. Sioni aibu hata kidogo, na sioni aibu kutetea jumuiya ya wazazi kupata viti maalum. Na kama mtu anataka kuninyonga basi aninyonge kwa hilo, niko tayari. Basi mambo mengine ni mengi ambayo tumesema hapo, ambayo ni kupongeza Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanya na kuwapongeza wananchi kuendelea kuamini Chama cha Mapinduzi, kushika dola, manake sisi ndio tunaweza kuleta maendeleo ya kasi, na John Pombe Joseph Magufuli ameonyesha hiyo kwa vitendo na kwa kukubaliwa na Jumuiya ya Madola, kukubaliwa na Benki Ya dunia kuwa sasa tumefika mahali pazuri.
Leo siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 7 tumeitisha mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Dar es Salaam. Dhumuni lake kubwa likuwa kuendelea kuwapanga na kuendelea kukumbushana majukumu yetu kama jumuiya, lakini jukumu letu mama katika mwaka huu wa uchaguzi kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo, lakini tunapoelekea kwenye chaguzi zetu za ndani kuhakikisha maadili, kanuni pamoja na miongozo ya chama inazingatiwa.